Assalamu alaikum. Alughatul Arabia, lugha ya Kiarabu. Naam, tujifunze baadhi ya vitendo katika lugha ya Kiarabu. Kitendo cha kwanza ambacho tunajifunza, kuna sentensi yetu hapa imeandikwa yaktubu. Yaktubu maana yake anaandika, ni kitendo cha wakati uliopo. Kwa Kiarabu anaita fi'lun mudhari'un. Fi'lun mudhari'un, yaani kitendo cha wakati uliopo, wakati wa sasa. Kwa hiyo yaktubu, anaandika, anaandika. Atwalibu, mwanafunzi. Ala daftar, kwenye daftari au juu ya daftari. Yaktubu atwalibu ala daftar, anaandika mwanafunzi kwenye daftari. Yaktubu talibu ala daftar, anaandika mwanafunzi kwenye daftari. Sentensi yetu ya pili ambayo ndani yake kuna kitendo cha wakati uliopo, yarusumu maana yake anachora. Yarusumu, anachora. Yarusumu alwaladu azahara, anachora mtoto ua. Na upande wetu wa kushoto tunaona hizo picha, tunaona kabisa mtoto hapo anachora, anachora ua, azahara ua. Yarusumu anachora, alwaladu mtoto, azahara ua. Hapo nimesoma neno moja moja, nikitaka nisome yote kwa pamoja nitasoma yarusumul waladu zahara. Sitosema alwaladu azahara, hizo alifu unakuwa hauzitamki kama unaunganisha, ila ukisoma neno moja moja hizo alifu unazitamka, unaziwekea fatha, unasema alwaladu azahara. Lakini ukiunganisha unasema yarsumul waladu zahara, hautakiwi kusema azahara. Sawa, anachora mtoto ua. Tunaendelea. Yadrusu. Yadrusu maana yake anasoma. Yadrusu anasoma. Yadrusu Zaidun, anasoma Zaidi, fil fasli, darasani. Alfasli ile class, darasani. Yadrusu Zaidu, anasoma Zaidi. Zaidi ni jina hilo, jina la kiume, wanapewa watoto wa kiume Zaidi. Anasoma Zaidi fil fasli, darasani. Yasalu, yasalul mudarrisu, anauliza. Yasalu manake anauliza. Yasalu almudarrisu, anauliza mwalimu. Atulaba, anawauliza wanafunzi. Atulaba, hiyo lamu ina shadda. Atulla, la, sio la, la. Yasalu almudarrisu tullab, yasalu almudarrisu tullab, sawa eh? Anauliza mwalimu wanafunzi, anawauliza mwalimu wanafunzi. Yaqra'u, yaqra'u maana yake anasoma. Yaqra'u anasoma. Kwa hiyo tunasema yaqra'u Umar adarsa, anasoma Umar somo. Yaqra'u Umaru dars, yaqra'u Umaru dars. Unaweza herufi ya mwisho ukatia sakna au sukuni, inakuwa bora zaidi ukiwa unasoma Kiarabu au unaongea lile neno, unaposimama herufi ya mwisho unatia sukuni, inakuwa bora zaidi. Kama hapa tunasema yaqra'u Umaru dars, dars, hatusemi darsa. Ukisema darsa pia ni sahihi, ila bora zaidi unatia sakna, dars. Yaqra'u Umaru dars, anasoma Umar somo. Yasiru alwaladu fi shari'i, yasiru alwaladu fi shari'i. Yasiru anatembea. Yasiru maana yake anatembea. Alwaladu mtoto, fi shari'i barabarani. Yasiru lwaladu fi shari'i, anatembea mtoto barabarani. Kwa hiyo neno yasiru ni kitendo hicho, fi'lun mudhari, anatembea. Sawa. Taqifu, taqifu as-sayyara fil mawqif, fil mawqif. Taqifu as-sayyaratu fil mawqif, linasimama gari sehemu ya kupaki, parking ile, sawa. Parking ya magari, parking ya magari inaitwa mawqif kwa sababu ni sehemu ambayo magari yanasimama, yakifika sehemu hiyo yanasimama, yanapaki. Taqifu sayyaratu fil mawqif, taqifu sayyaratu fil mawqif, yanapaki au yanasimama magari sehemu ya parking. Tunaendelea sentensi yetu inayofuata. Yajlisu at-tabibu. Hii yajlisu maana yake anakaa. Yajlisu ni kitendo hicho, ni fi'lun mudhari, kitendo cha wakati wa sasa, wakati uliopo. Yajlisu anakaa, at-tabibu daktari, alal kursiyi juu ya kiti au kwenye kiti. Yajlisu at-tabibu alal kursiyi, anakaa daktari kwenye kiti. Tadkhulu at-talibatu alfasla. Tadkhulu anaingia, mwanamke huyo ni binti, mwanafunzi wa kike. At-talibatu mwanafunzi, anamaanisha mwanafunzi wa kike. Angekuwa ni mwanafunzi wa kiume angesema at-talibu, sawa, na asingesema ta, angesema yadkhulu. Kwa kuwa ni mwanamke unaweka ta, inakuwa tadkhulu, anaingia. Nafsi ya tatu umoja kwenye Kiswahili, nafsi ya tatu umoja, anaingia. Tadkhulu talibatu alfasla, tadkhulu talibatu alfasla au fasl, tunaweka sukuni kwenye lam mwishoni. Anaingia mwanafunzi darasani. Yakhruju alustadhu min alfasli, yakhruju anatoka, yakhruju anatoka, maana yake anatoka. Kwa hiyo yakhruju alustadhu anatoka mwalimu, min alfasli darasani. Yakhruju alustadhu min alfasli, anatoka mwalimu darasani. Yanamu atiflu ala sarir, yanamu atiflu ala sarir. Yanamu maana yake analala, yanamu analala. Atiflu mtoto, ala juu, asarir juu ya kitanda, asarir kitanda. Kwa hiyo yanamu tiflu ala sarir, analala mtoto juu ya kitanda. Unaona picha hapo ya mtoto upande wetu wa kushoto. Yaakulu lwaladu alfatira, yaakulu lwaladu alfatira. Yaakulu anakula, alwaladu mtoto, alfatira ina maana ya chapati. Yaakulu alwaladu alfatira, anakula mtoto chapati au kifungua kinywa ambacho huliwa mara nyingi asubuhi. Sawa. Yaakulu anakula, alwaladu mtoto, alfatira kifungua kinywa au chapati. Tashrabu albintu, anakunywa binti, alaswir juisi. Alaswir maana yake juisi. Tashrabu anakunywa, albintu binti, alaswir juisi. Tashrabu albintu alaswir, tashrabu albintu alaswir, anakunywa binti juisi. Tunaendelea. Taghsilu lummu, taghsilu lummu almalabis. Taghsilu anafua. Taghsilu, taghsilu ina maana kufua, kuosha, lakini Kwenye nguo sisi wa Tanzania Waswahili tunasema ana nini? Anafua, tuseme anaosha. Ila kuna baadhi ya sehemu hapa hapa Tanzania wao kuosha vyombo wanatumia kuosha, kufua nguo wanaita kuosha hivyo hivyo. Naenda kuosha nguo anamaanisha kwamba ndio kufua. Wapo. Kwa hiyo wao wanakuwa kama wamewakopi Waarabu. Wapo baadhi ya sehemu wanananivu, na hasa kule Kilwa nyumbani. Mimi ni kwetu ni Kilwa. Kilwa sio yote, baadhi ya sehemu kufua nguo wanasema kuosha nguo. Kwa hiyo taghsilul ummu, anafua mama, almalabis nguo. Taghsilul ummu almalabis, anafua mama nguo. Tunaendelea. Tatwebukhul bintu at'am. Tatwebukhu anapika. Tatwebukhul bintu anapika binti, at'am chakula. Tatwebukhul bintu at'am, anapika binti chakula. Tunamalizia sentensi yetu ya mwisho, ipo chini kabisa hapo. Ya'malu najjaru fil manjara. Ya'malu anafanya kazi. Ya'malu anafanya kazi, an-najjaru fundi seremala, yule fundi ambaye anatengeneza miviti, vitanda, meza, anaitwa an-najjaru, fundi seremala. Ya'malu najjaru carpenter. Ya'malu najjaru fil manjara, anafanya kazi fundi seremala kwenye manjara. Manjara ni ile sehemu ambayo anaifanyia kazi fundi seremala. Kwa Kiswahili sijajua inaitwaje, lakini ile sehemu ya kwenye ofisi yake inaitwa manjara. Ofisi ya fundi seremala inaitwa manjara. Kwa hiyo ya'malu najjaru fil manjara, anafanya kazi fundi seremala kwenye fil manjara, kwenye ofisi. Sawa, sijajua manjara kwa Kiswahili, lakini manjara kwa kuelezea tu ni ile ofisi ya fundi seremala ndio inaitwa manjara. Kwa hiyo somo letu tunaishia hapa. Ukitaka kujifunza Kiarabu zaidi unaweza ukanitafuta WhatsApp, namba zangu nimeweka hapo katika clip iliyopita kwenye video hii na video zingine za nyuma, namba nimeweka ya WhatsApp, unaweza kunitafuta nikakupa utaratibu wa namna ya kuweza kusoma zaidi lugha ya Kiarabu. Leo tuishie hapa.